Bwana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena tumekuja kuwafanyia review ya pikipiki moja nzuri sana ya Kijapani. Hii pikipiki inaitwa Honda CM125. Nataka niwaambie mambo machache kuhusiana na hii pikipiki. Sasa hii pikipiki, moja ya kitu ambacho tunaweza kuanza nacho ni historia. Hii pikipiki bwana, wameanza kuitengeneza mwaka 1978 mpaka 2003. Na ukiangalia ili toleo ni la zamani sana, na waliita Honda CM. CM manake ni kirefu chake ni custom motorcycle. Sababu yake ni muundo wake ulivyokaa, ni muundo fulani ambao ni wa cruise, yani pikipiki iliyotengenezwa kwa ajili ya cruise, sio pikipiki ambayo inahitajika kwa ajili ya mizigo mizito wala speed. Ni pikipiki ambayo ni kutembelea mjini na nini. Sasa nataka tuangalie vitu vingine kama teknolojia, changamoto, injini na nini, afu then tuwaweke wazi kilichopo hapo. Sasa niwaambie kitu kimoja, hii pikipiki bwana inakuja na injini yenye cc 125, lakini injini ina piston mbili, yani inatumia piston mbili. Kama ukiangalia hapa kuna exhaust mbili zimetoka hapa. Hii pikipiki injini nzima ni 125, lakini hizo piston mbili zimegawanywa, maana kila piston ina cc 62.5. Ukicombine zote unapata cc 125. Ukiangalia ni kubwa sana, lakini ndio hivyo ni 125. Lakini pia inakuja na inatumia carburetor moja. Nilidhani kwa jinsi walivyoweka piston mbili nikawaza kwamba ingekuwa inatumia carburetor mbili, lakini inatumia carburetor moja. Alafu kitu kingine pia kwenye injini, pikipiki haitumii kiki kama unavyoona hapa, haina mfumo wa kiki, inatumia electric starter au self start. Na maana hii pikipiki haina kitu, haina kiki, inatumia tu self start. Kwenye upande wa injini pia sijamalizia, hii pikipiki inatumia mfumo wa timing chain, inakuja na overhead camshaft, lakini pia inatumia valve nne. Inatumia valve nne, lakini pia upande mwingine inatumia AC, I mean alternate current, yani umeme wake ni kutoka kwenye betri, kutoka kwenye coil ndio inawasha taa. Vitu vingine self na nini vinatumia betri kawaida, lakini upande wa taa ya mbele inatumia alternate current ambayo ni AC. Kitu ambacho tunaweza tukasema ni kitu cha kawaida, ni kimezoeleka kwenye baadhi ya pikipiki za kizamani. Uwezo wake kwenye upande wa tenki, ina uwezo wa kubeba lita 11 mpaka 12, lakini pia ina reserve tanki la lita 2. Lakini upande wa ulaji wa mafuta, hii pikipiki kwa lita moja wanasema inaweza kwenda kilomita 40 mpaka 45. Although tutafanya majaribio tuone, japo ni ya zamani, ila tunajuaga pikipiki za Kijapani kwenye upande wa reliability ubora wake unakuwaga bado upo hata kama imeishi muda mrefu. Kwa hiyo tutafanya majaribio tuone. Pikipiki bwana inakuja na engine yenye 5 speed manual transmission, lakini muonekano wake mzuri wa cruiser, yani ni pikipiki fulani nzuri kwa kucruise. Lakini pia ina rim kubwa, yani rimu ambazo ni rimu fulani ambazo zina uimara wa hali ya juu, hata ukiziangalia rimu ni imara, lakini madigadi yake ya mbele ni chuma ngumu sana ambayo kwa haraka haraka hata kuikunja ni ngumu sana. Kitu kingine nimependa kwenye upande wa self, ina mlio mzuri sana ukiwasha pikipiki kwa mara ya kwanza unasikia mlio fulani wa kitofauti. Lakini pia mlio wa exhaust, na exhaust mbili ambazo zina mlio, hazina kelele, lakini ukiendesha unasikia mlio fulani ambao ni mzuri sana. Pikipiki moja nzuri sana ni kwa matumizi ya kutembea tu sehemu za kawaida, sio safari ndefu wala mizigo. Pikipiki nzuri kwa sababu hapa hawaja consider sana upande wa speed, wame consider sana kwenye ni mambo ya luxury. Naweza nikazungumzia ni pikipiki ambayo ni very luxury, japo ni toleo la zamani, lakini bado ni very luxury mpaka sasa hivi inaonekana. Kuna namna nyingi za kuishi na hii pikipiki, although ina changamoto zake chache, lakini moja ya kitu ambacho mimi naona ni pikipiki yenye injini kubwa sana. Yaani kwa mtu kwa haraka haraka akikutana nayo akaiangalia anaweza akahisi pikipiki ina cc 250, lakini ni 125. Kwa hiyo kwa mimi naona ni changamoto. Although hawa hawakutarget sana pikipiki ya kubebea mizigo na pikipiki ya safari ndefu, walitarget kwenye kucruise. Kwa hiyo ni changamoto. Kitu kingine changamoto ni upatikanaji wa spare zake. Spare zake zimekuwa ni changamoto sana kuzipata, hasa zile original za Kijapani. Otherwise watu wengi sasa hivi wanachokifanya kwenye hizi pikipiki wanatafuta spare ambazo ni wanaweza kusema ni ni zile ambazo ni used tunaita, na ukikuta mpya bei yake inakuwa iko juu sana. Lakini upande mwingine ni kutokuwa na kickstarter. Sijajua wao walikuwa na lengo gani, lakini ikitokea, unajua kickstarter ni backup. Hata kama betri inatokea imekufa, na maana hii pikipiki utakuwa ushtue ndio iwake, otherwise ufunge betri nyingine kama betri inakuwa imekufa. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo, lakini pia kutumia carburetor ina maana kila baada ya muda mfupi inabidi carburetor unafanyia usafi, unaisafisha. Ingekuwa inatumia labda fuel injection ingekuwa kidogo reasonable, ila kwa sababu inatumia carburetor ina maana ni rahisi kuchafuka. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani inabidi wewe unaifanyia usafi. Pia upande mwingine mfumo wake wa taa inakuja na mfumo wa halogen, so LED. Although mafundi sasa hivi wanabadilisha ule mfumo wa AC kwenda kwenye DC, ina maana unaweza ukafunga spotlight kutokana na teknolojia za sasa hivi, lakini kwa zamani hii pikipiki inatoka na taa ya halogen ambayo inawashwa kutoka kwenye magneto coil. Na changamoto nyingine ni kwamba pikipiki ina engine, muonekano wa engine ni kubwa, lakini ina power ndogo. Although ina 5 speed manual transmission, lakini speed pia ni ndogo, haina speed. Yani ni pikipiki ambayo ukisema unataka kukimbizana hautoboi, to be honest, hauwezi kutoboa. Lakini haina teknolojia za kisasa, kwa mfano USB ports, haina ABS kama pikipiki nyingine za sasa hivi za Kijapani ambazo zinatoka zinakuja na mfumo wa ABS. Hii teknolojia nyingi ukizingatia toleo la 1978 mpaka 2003 ni zamani sana. So kwa sasa hivi hizi pikipiki zinaweza kupatikana, lakini sio zenye, haziwezi kuwa na teknolojia kama zile za sasa hivi ambazo zipo. Although kwa kipindi kile alijitahidi kutengeneza pikipiki ambayo ni ngumu na ina survive ni muda mrefu, toleo la 1978 mpaka 2003 ni zamani sana, lakini hizo ni baadhi ya changamoto. Nyingine ni nadhani hazina mafundi wengi, yani kupata fundi unaweza kuwa mazingira fulani ukakosa fundi wa kuzitengeneza, lakini naweza nikakupa uhakika kwamba ukifika 7 Gear Spare Parts kuna mafundi wa hizi pikipiki pia za Kijapani na unaweza ukatengenezewa vizuri na ikakaa kwenye muonekano mzuri kabisa bila kuwa na changamoto. Labda niwaambie kitu kidogo kimoja cha mwisho cha kumalizia. Kuna watu labda watakuwa wanazipenda hizi pikipiki. Kuna wale watu wanakuwa wanapenda pikipiki za kizamani, yani mtu akiwa na ile pikipiki classic ya kizamani ana enjoy. Sasa moja ya pikipiki ambazo nikarecommend ni hii pikipiki. Iko inaonekana very classic. Ni ya zamani lakini very classic. Ukiwa unataka pikipiki unaweza ukaishi nayo, yani pikipiki ambayo ikipata matunzo, sijui service za oil, carburetor ikasafishwa, plug ukabadilisha kila baada ya muda fulani. Pikipiki nzuri, inaishi muda mrefu kwa sababu hii pikipiki anaitumia tunafahamu anatumia kwa muda mrefu sana mpaka leo. Lakini still ipo na ina survive na inaishi nao vizuri. Ila nipende kuwakumbusha tu ku like, ku share na ku comment kwenye page zetu za TikTok ambayo ni 7 Gear Podcast, Instagram 7 Gear Podcast, lakini pia na YouTube. Usisahau kusubscribe ili tuendelee kuwapa vitu ambavyo tunaviandaa kila siku. Karibuni muendelee kutufuatilia. Hii ni 7 Gear Podcast na mimi ni Mr. 7, nilikuwa na host kipindi chenu. Asante.